Makamishna wanne wapya wa IEBC na watano wa TSC walioteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta sasa wanasubiri kuapishwa rasmi. Makamishna hao waliidhinishwa na Bunge la Kitaifa baada ya kupata ridhaa kutoka kwa Rais. Makamishna wanne watahudumu katika Tume ya Uchaguzi nchini IEBC, huku wengine watano watahudumu katika Tume ya kuajiri Walimu TSC.
Rais Uhuru Kenyatta amewateua makamishna wa IEBC na TSC baada ya kuidhinishwa na bunge hapo jana. Makamishna hao wa IEBC ni ikiwemo Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Obonyo ambao wamekula kiapo hii leo. Hii ni kufuatia Mahakama Kuu kukataa kuzuia kuapishwa kwa makamishna hao wanne wa IEBC walioteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta. Kufuatia uteuzi wao wa hivi karibuni, IEBC sasa imeundwa kihalali na ambao wameapishwa watatumika kama makamishna wa wakala wa uchaguzi kwa kipindi cha miaka 6. Cherera, Wanderi, Masit na Obonyo watachukua nafasi ya Roselyn Akombe, Margaret Mwachanya, Paul Kurgat na kaimu mwenyekiti wa zamani Consolata Maina ambaye alijiuzulu kutoka kwa tume hiyo mnamo mwaka wa 2017 mwaka 2018 mtawalia. Rais Uhuru pia ameteua makamishna watano wa Tume ya Huduma ya Walimu TSC na kumaliza mgogoro wa mara kwa mara ambao umeharibu uhusiano kati ya wanachama wa tume hiyo. Makamishna wa TSC ambao ni Nicodemus Anyang, Christine Kahindi, Sharon Chelagat, Anseta Wafukho na Salesa Adano pia wameapishwa hii leo na pia wanapaswa kuhudumu kwa kipindi cha miaka 6. Mwezi uliopita, mahakama ya rufaa iliamua kwamba tume ya IEBC haikuundwa vizuri na kwa hivyo haikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi makubwa kama vile ya kuhusisha uchaguzi mkuu. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.